Yako wanaweza kuwa wachawi wanaokusumbua, na leo tumeileta nuru, na leo tumeileta nuru. Sikiliza nikwambie, uwe na hela, Yesu anakupenda. Usiwe na hela, Yesu anakupenda. Matajiri nisikilizeni, alikuwepo tajiri mmoja aitwaye Zakayo. Siku moja alipokutana na Yesu alikubali kumpa maisha yake. Wanajeshi, kulikuwa na mwanajeshi mmoja aitwaye Kornelio. Alipokutana na Yesu alimpa maisha yake. Wewe maskini, kulikuwa na maskini mmoja anaitwa Lazaro. Alipokutana na Yesu alimpa maisha yako. Nataka nikwambie maisha yako ni ya thamani. Nataka nikwambie maisha yako ni ya maana. Yesu anakupenda jinsi ulivyo. Yawezekana wazazi wako wamekukataa, lakini Yesu anakuita na nguvu ya Mungu inaanza kutembea hapo hapo ulipo. Anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, Yesu tuliyemleta ni zaidi ya jeshi. Nataka nikwambie watu waliokukataa tamaa waje leo wamuone Yesu. Waliokukatia tamaa waje leo wamuone Yesu. Waliosema ugonjwa wako kwa kuwa Muhimbili imeshindikana, wewe imekwisha, waje wamuone Yesu. Waliosema elimu yako kwa kuwa ulifukuzwa imekwisha, waje wamuone Yesu. Waliosema wewe mama utaishia kwenye nyumba za kupanga na kwenye umaskini, waje wamuone Yesu, waje wamuone Yesu, waje wamuone. Hallelujah. I'm telling the truth. The power of God is moving. Na nguvu ya Bwana inatembea. Anataka nikwambie, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana ile sura 8, ile sura ya 14 na mstari wa 6, anasema hivi, mimi ni njia, malizia, ya kweli na uzima, mtu haji kwa Baba bila ya mimi. Ile mistari 12, 14, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pako mama, labda ni uganga, machoni pako baba, labda ni uchawi, machoni pako binti, labda ni uzuri, machoni pako kijana, labda ni fedha, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Leo tumeileta njia, si ya njia tu, ni njia ya kweli, si ya kweli tu, ni ya uzima, si ya uzima tu. Ana mtu aje kwa Baba bila ya hilo. Unaweza zitumaini pesa zako, hakuna mahala pesa zitibu ugonjwa. Muhimbili wanasema hatuwezi, Aga Khan wanasema hatuwezi. Wakati nguvu zako zimeisha, wakati matumaini yako yameisha, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Ninakuhurumia unayemkataa Yesu. Ni nini kinakuzuia? Acheni dini yako, ana dini haina mahala pa kukupeleka. Acheni baba yako, na baba yako kuna siku atakufa. Acheni watoto, na watoto wako kuna siku watakuacha. Yuko Yesu asiyemwacha mtu, yeye anaitwa baba wa yatima. Wakati baba yako amekwisha, Yesu anakuwa baba tena. Yeye anaitwa mume wa wajane. Wakati mume wako amekuacha, Mungu wako Yesu anachukua nafasi ya mume. Anataka nikwambie wewe uliyekata tamaa, umeshindwa kutembea, umeshindwa kusimama, njoo kwa Yesu. Ana nyumbu itaelewa ya kwamba Yesu tuliye naye ni zaidi ya waganga, ni zaidi ya wachawi, na lazima wasiuelewe, maana wasipoelewa watamdharau Yesu, wasipomwelewa watamdharau.
Fulani kama wewe, ukafika wakati hawakumsaidia. Siku moja akamwona Yesu anatembea na alikuwa mbali. Leo Yesu yuko hapa hapa. Leo Yesu yuko hapa, yuko mbali. Hauhitaji gari wala nauli kufika. Yesu yuko hapa na anakuita ulipo, na anakuita ulipo. Yule mama alipogusa pindo, damu yake ilikoma. Njoo hapa ukutane na Yesu, umaskini wako utakoma. Njoo hapa ukutane na Yesu, ugonjwa wako utakoma. Njoo hapa ukutane na Yesu, uraibu wako utakoma. Inawezekana uko hapa na umekuwa mraibu wa pombe, umekuwa mraibu wa madawa ya kulevya, na wamekuambia haiwezekani. Nataka nikuambie, yuko Yesu anayewabadilisha waraibu, yuko Yesu anawageuza walevi. Inawezekana uko hapa umewahi kufanya kazi hata baa na unajulikana kama mzinifu. Yuko mwanamke mmoja aliyekuwa mzinifu, alipokutana na Yesu, Yesu alimkumbatia na kumwokoa, akamwambia enenda zako, umesamehewa dhambi. Na wewe uko hapa, njoo Yesu akukumbatie, naye atakusamehe dhambi. Yeye ni zaidi ya nuru, yeye ni zaidi ya mwanga. Mwanga huo haufifiagi, mwanga huo hauishi makali, mwanga huo ni zaidi ya upanga. Nataka niwaambie, wachawi wanaopaa usiku wakiwa uchi, kuna wakati wa wanakufa. Waganga wanaokaa vichakani kama nzige, kama wanyama, kuna wakati wanakufa. Waliokaa kwenye vyeo, wenye vyeo wanaokutisha, wakikwambia I'm a major general, wakikwambia mimi ni mtu fulani serikalini, huwa wanakufa. Aliyekufa akafufuka na atakufufua anaitwa Yesu. Wote watafufuliwa, wote watafufuliwa na wanangoja ufufuo. Nataka nikwambie, kinachokutambulisha mbele za Baba sio utajiri, sio fedha, sio uzuri, sio dini. Yawezekana dini imekufunga na unafanya dhambi. Leo Yesu mwenye upendo anakupenda. Kinachowatambulisha watu mbele za Baba ni jina la Yesu. Ngoja nikupe siri. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 1 ile sura ya kwanza kuanzia mstari wa 11, alipokuja kwao walimkataa, bali waliompokea aliwapa uweza wa kufanyika wana wa Mungu. Ndio waliaminio jina lake. Wanaoliamini jina la Yesu wanatambulika mbinguni, sio viongozi wa nchi. Ipo siku itafika wote tutakuwa sawa. Ninakuonea huruma unayeogopa watu, Yesu atakuonea aibu siku ya mwisho. Usiogope, okoa maisha yako. Nikwambia, anayetaka kuzama maji huwa ana discussion nyingi, huwa ana maelezo mengi, huwa anapiga yowe akisema niokoe. Alikuwepo mtu mmoja anaitwa Petro, alipoona anazama maji alimwambia Yesu niokoe. Leo usiwe na maneno mengi, leo usiwe na maswali mengi, amwambie Yesu niokoe, na ndiye Yesu niokoe. Na ndo leo tumemleta, hayuko mbali, hayuko mbali. Haleluya, haleluya.
Simama mahala ulipo, simama mahala ulipo. Shada. Simama, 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 simama. So my fellow, just come back of those people first. Zungukeni nyuma yao, usimwogope ndugu yako. Ipo siku huyo ndugu yako
Hatakuonea huruma, hataweza kukuokoa. Yeo yupo Yesu anayeokoa. Yesu anakupenda. Yadesha na sogea mbele,
sogea mbele jinsi ulivyo. Injili hii tumeleta kwa makundi matatu. Kundi la kwanza, hujawahi kuokoka kabisa. Kundi la pili, uliokoka ukarudi nyuma.
Kundi la tatu, upo kanisani na bado hujatengeneza na Mungu. Naomba wote msogee mbele, wote, sio tu wanaotaka kuokoka. Nataka tuombe pamoja hapa. Nataka tuombe pamoja wote, njoo. Unahitaji neema ya Mungu. Hii safari ni ngumu, hauwezi mwenyewe. Biblia inasema sisi pasipo yeye hatuwezi lolote. Usijiamini, njoo hapa. Hata kama ni muumini wa kanisa fulani, njoo, ninaelewa, lakini njoo, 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 njoo. Na nimemwona binti mmoja anaimba kwaya fulani, alikuwa anapigwa vichomi kwenye tumbo na kichwa chake kinauma upande wa kushoto. So njoo, njoo mama yangu, njoo, njoo baba yangu, njoo. Yesu anakupenda. Umeteswa sana na umeteseka sana. Leo Yesu amekuja kukutangazia wokovu. Wokovu umekujia nyumbani mwako. Leteni huyo mama mweusi aliyevaa miwani, leteni. Aje. Aje, aje, aje. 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 Na kuna binti amevaa t-shirt nyeupe, kama yuko haya maeneo, aje. Joeni, sogeeni, usiogope. Hata kama unasali kanisa fulani, sogea. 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 Biblia inasema saa ya wokovu ni leo. Wakati uliokubalika ni sasa. Kesho yako anaijua Mungu. Hujui kesho kama utaamka au hautaamka. Biblia inasema baada ya kifo ni hukumu. Una nafasi ya kutubu leo na Yesu atakusamehe na utakuwa mwanae. Kesho hauna nafasi tena.
Yesu, kama Yesu kushoto, kama Yesu kulia. Aya, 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 malaika, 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 aya, malaika, vuruga, vuruga, ala, pa, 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 aleni, ba, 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 aya,
Inuka uondoke.
Anza kuinuka na utembee.
Inuka uondoke.
Anza kuinuka na utembee. Tupa magongo uliye na magongo. Tupa magongo uliye na magongo. Tupa magongo uliye na magongo.
Baadaye tutakuwa na sinema, tutakuwa na sinema kuanzia saa ngapi? Kuanzia saa 2 usiku. Kuanzia saa 2 usiku tutakuwa tuna sinema mahali hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa ajili ya kutazama sinema hizo. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya makuu na maajabu. Heshima na utukufu tunavirudisha kwako, uyafanyaye mambo yanayopita kawaida. Wewe unatisha kama nini, na uwezo wako unapita uwezo wa wanadamu. Wewe unaweza kupasua milima, wewe unaweza kuumba vilivyoharibika, wewe ambaye unaweza kutengeneza vilivyoharibiwa, wewe ambaye unaweza kufanya upya ambavyo tayari vimepoteza thamani yake. Na tunakushukuru kwa ajili ya uwezo wako na mamlaka yako na nguvu yako, na yale matendo yasiyokuwa ya kawaida ambayo umeyafanya siku ya leo. Asante kwa kuweza kuharibu uchawi, asante kwa kuweza kuharibu ilizi, asante kwa kuweza kuvunja nguvu za kiganga, asante kwa kuweza kuponya hata huyo dada aliyetembea, aliyekuwa hawezi kutembea kabisa, na miguu yake haitarudi katika hali ya ugonjwa, bali ni mzima katika jina la Yesu. Na yeyote aliyefunguliwa kwenye hii madhabahu, hayo magonjwa yatarudi kwake. Na tunatabiri uzima endelevu katika